Lakini na kila sababu ya kuwapongeza wote walionisaidia, aidha wakiwa hawajui kuwa wananisaidia, aidha wakijua kama wananisaidia. Lakini leo niseme kwa dhati ya nafsi yangu, nakipongeza chombo cha habari cha ITV kwa kunialika kwenye kipindi chao cha Kipima Joto. Kipindi hichi kimenifanya nikutane na watu wengi sana, nipate maswali mengi sana, nijue mengi sana, na kimenifanya nitimize kiwango kile nilichokuwa nataka. Kwa hiyo nachukua fursa hii kutoka ndani ya nafsi yangu kuipongeza taasisi hii kwa mchango wao kwangu. Kitendo cha wao kunikaribisha kwenye kipindi chao kimenifanya nikamilishe ndoto yangu kwa asilimia zaidi ya 100. Nilitaka nifikie watu kadhaa, na kweli kupitia kipindi hicho nilifikia watu hao na nilisaidia watu wengi. Asilimia 99 watu hao walifanikiwa kwa muda mchache sana. Ni wachache tu ambao hawakunipa vipimo, ni wachache tu walikutana na changamoto ya vipimo ambavyo tarehe zake haviendani, majibu yao yakawa yanatoka tofauti. Ukiweka kwenye kipimo ambacho kiko sawa, majibu yanatoka negative. Ukiweka kwenye vipimo ambavyo haviko sawa, majibu yanatoka sio negative. Na nikapata fursa ya kueleza changamoto ya vipimo, na nikapata fursa ya kueleza namna gani matatizo yanajitokeza kutokana na vipimo. Lakini nikapata fursa ya kusikia maneno mengi sana kutoka kwenye kila kona kutokana na kipindi kile. Na nikawa naulizwa maswali mengi sana. Moja ya swali nililokuwa naulizwa ni moja tu: serikali inasemaje? Kwa nini serikali haisaidii? Kwa nini? Yani ile neno kwa nini serikali likawa ni maswali mengi sana. Sasa leo nimeona bora ni wajibu kwa sababu kuu mbili. Nimepata taarifa kutoka katika mji wa Tanga, kuna wiki mstari wake kwa wiki kwa dawa zenu, au mnaziita, mimi naziita karanga, kuna dawa zingine naziita karanga, kwa dawa zenu ambazo mnaziita za kisayansi. Mgonjwa mwenye mistari miwili iliyokoza akitumia dawa hizo anaweza akakaa miaka 20 ndio akapata mafanikio ambayo sisi tunayapata kwa muda wa mwezi mmoja. Kuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Kwa hiyo nukta ya mazungumzo yangu ya leo ni nukta tatu muhimu. Nukta ya kwanza muhimu ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini nukta ya pili kuishukuru ITV na wengine wote walionisaidia, aidha kimawazo, ushauri na kadhalika. Sina cha kuwapa, Mungu atawalipa. Ilikuwa. Lakini la tatu nilikuwa najibu swali ambalo serikali inasemaje. Nimekuwa nikiandikia serikali kuthibitisha kile ninachofanya na kuomba ushirikiano, lakini wao wakinijibu katika barua zao, ukizitizama kabisa unajua hizi barua zinajibiwa kisiasa. Lakini siku ya siku tulikutana na mkurugenzi huyo wa sasa wa taasisi hiyo ya tafiti. Tulizungumza mengi, lakini nukta moja ilikuwa muhimu. Walitaka niwape fomula yangu, wao waifanyie kazi, mimi niwe mtizamaji. Nikamwambia hilo haliwezekani na halitowezekana. Kwa mtu mwenye matumizi sahihi ya akili hawezi kubali kutoa fomula yake kuwapa watu kwa mkataba ambao kwa kweli ni kichekesho sana. Na wao wakasema hayo walioyasema. Kwa hiyo mimi na wao tumeishia hapo. Labda huko mbele kama tutakaa tutakubaliana labda, lakini sina hakika kwa sababu sasa hivi sina mtu nitampelekea kumuomba bakuli au nini. Nimeshafunga kwa maana ya kila kitu nimeshakamilisha. Kilichobaki ni kidogo sana, kumtreni mtu ambaye anaweza kawa kunisaidia au kuiuza formula yangu katika taifa ambalo naona tunakubaliana nao, sio porojo porojo na mmoja kujiona ni bora kuliko mtu mwingine. Yani mimi nitoe taaluma yangu nikupe wewe afu nibaki mtizamaji. Hii ni kauli ya dharau ambayo nimemwambia wazi sintoweza kufanya upumbavu huo katika safari ya maisha yangu. Hilo kwa ndo nukta yangu. Lakini nukta yangu ya mwisho ni kutoa sadaka yangu kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha pale nilipokuwa napataka.
Watu wenye kipato cha chini ambao uwezo wao sio rafiki. Kuna mtu kapata HIV kwa sababu ya kujiuza, kuna mtu kapata HIV kwa sababu ya ajali na kadhalika, lakini kipato chake cha maisha sio rafiki, hana uwezo mzuri wa kujitibu, dawa zina nguvu, chakula chake kidogo, katika mazingira ya tabu. Watu wa namna hii nitaanza kuwasaidia kuanzia tarehe 1 mwezi unaokuja, Mungu akitufikisha, hadi tarehe 20. Wakinipigia simu, wakinieleza, na mimi nitawaeleza ninachokihitaji, tukikubaliana nitawasaidia ili waweze kufikia.